Tunaendelea na darasa letu la Introduction of Computer, kujua advantage, disadvantage, part, yani kuelewa ule umuhimu, hasara, sehemu za kompyuta pamoja na matumizi yake. Naitwa Lunyamadi Zomliuka. Instagram, Facebook, Twitter, TikTok natumia jina la Dizo Click. Na kusi tuzidi kuwa pamoja. Maswali, maoni tunachukua pia. Tulijifunza kwamba kompyuta ni mashine ambayo inachukua umeme na komandi kutoka kwenye input mbalimbali ambayo inaweza ikawa inachukua kutoka kwenye mouse au inaweza ikachukua kutoka kwenye monitor, alafu yenyewe ikakupa kile kitu ambacho unakuwa unakitaka, yani ikakupa taarifa kwa kupitia input zile mbalimbali ambazo zinachukua. Ile input ambayo tunaizungumzia, ile mouse ni hii hapa, ambayo nayo inakuwa inatumika katika kufanya process ndani ya kompyuta. Sasa kuna zile part ambazo zinakuwa zipo ndani ya kompyuta. Yani unapozungumzia kompyuta inakuwa ina zile program, ni kama mafaili ambayo yanakuwa ndani ya kompyuta tofauti tofauti ambazo zinakuwa zipo. Sasa kompyuta inakuwa ina zile program ambazo zinakuwa zinatumika kwa matumizi tofauti tofauti. Unaweza ukawa una hizo program za kuandikia kama barua za maombi ya kazi, barua za urafiki, na pia kompyuta ina sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya kuweka rekodi. Sasa tunaona kwamba kuna zile basic part of computer ambazo hizi tunakwenda kuziangalia pia kwa uchache wake, kwa sababu tulishazungumzia sehemu zilizopita. Tunaona kuna ile basic, miongoni mwa hiyo ni pamoja na keyboard ambayo ni hii hapa. Keyboard ni miongoni mwa basic part ambayo inatumika katika kompyuta. Sasa hii keyboard inakuwa inatumika katika kuandika na kutoa maelekezo ya kile kitu ambacho unakuwa unakihitaji kuweza kuandika sehemu hiyo. Na hii pia keyboard ina zile sehemu muhimu ambazo unaweza zinaitwa standard key, ambazo hii inakuwa ni types ambazo ni alphabet, numeric na pia ambazo unaweza kuwa unazitumia. Tunapozungumzia alphabet ni hizi hapa from A to Z, yani na ile A to Z is the alphabetic numeric. Alafu kuna numeric, tunazungumzia zile keyboard ambazo unakuwa unazitumia. Kwa mfano kuna control, kuna num lock, kuna caps lock, kuna hivi ambavyo unakuwa unavitumia. Sasa function key inakuwa zinatumika kwenye maelekezo tofauti tofauti. Tunapozungumzia function key tunazungumzia hizi hapa F1, F2, F3 mpaka F12. Hizi zinakuwa zinategemea wewe kitu ambacho unakuwa unataka kukifanya. Na pia kuna special purpose, yale malengo maalum ambayo unakuwa unataka kuyafanya. Hapa tunazungumzia backspace, tunazungumzia delete, tunazungumzia enter. Hizi ni special direction ambazo hizi zinakupa unazicommand wewe ziweze kukupa direction ya kile kitu ambacho unakuwa unakitaka. Tunayo pia home. Hii hapa home inakurudisha kwenye sehemu ile ambayo ulikuwa unahitaji. Alafu tuna page down, hizi ni zinakupa direction tofauti. Page down uko umeandika unataka kushusha kazi yako, hiyo hapo ndio inatumika hapo. Na kuna backspace, insert, enter ambayo ni hii hapa enter. Enter yenyewe kazi yake inakuwa unatoa command na kuweza Kuamua kuweza kuipa tofauti ya ile kazi yako, au kama unataka kuipa nafasi kazi, hapo ndo na click enter. Pia tuna mouse, pia nayo ni basic part of computer. Mouse ni kama hii hapa, ambayo hii kazi ya mouse. Sasa kazi ya hii mouse ni kupeleka command kwenye kompyuta yako kutokana na kile kitu ambacho unakuwa umeandika. Unaona hapa, hii ni cursor ambayo inatoa maelekezo na kutokana na kile mouse ambayo unakuwa unaitumia. Kwa hichi unaona cursor hii inacheza ikiwa inasubiri command. Kwa command ambayo utaitoa kupitia kwenye mouse ndio ambayo itaweza kufanyika hapo. Yaani kuna kitu ambacho unataka kukifanya kupitia mouse yako, ndo mouse ndo ambayo inaweza ikakupa kitu ambacho wewe unataka kukifanya kupitia programu yako ambayo unaifanya. Na kuna matumizi ambayo yanakuwa yanatumika kwenye mouse. Kwa mfano utaambiwa click means, hiyo inamaanisha una release mara moja, unaibonyeza mara moja mouse yako, ukisema ni click ni hapa, kisha click ndipo ambapo unakuwa unafanya chaguo katika sehemu ambayo unakuwa unaitaka. Na kuna double click ambayo ni mara mbili. Uki double click maana yake moja kwa moja utakuwa umefanya chaguo sehemu ulioichagua hapo. Unaona hapo tume double click, imekuja kujibold, imeji highlight wanasema, yani imejiwekea kivuli. Hapo ikishajiwekea kivuli maana yake unaweza ukaicommand pia kuendelea kufanya kitu kingine ambacho unahitaji kukifanya kupitia hiyo kazi ambayo umeiandika. Na unaweza ukaidrag, ukaivuta kazi yako kwa kuileta cursor hapa, alafu ukaanza kuihamisha hiyo kazi ambayo unataka kuifanya. Lakini na highlight na drag ili uweze kukitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini mara nyingi unaweza kuona hii hapa haijakubali kwa sababu zipo kazi chache. Kwa mfano sasa ukaongeza neno jingine hapa ili tuweze ku drag. Sasa tunataka kuidrag, tunataka kuivuta hii F tuiweke hapa chini. Ukisha highlight unaileta hapa chini. Umeona sasa hapa imeshatoka ilipokuwa, imekuja sehemu nyingine. Na highlight, na highlight, alafu na drag. Naandika hapa kitu ambacho nataka kuki drag ni hii hapa F, tunataka kuileta chini hapa kwenye hizi, nimeshaivuta hapo. Kwa hapo umekuwa umedrag. Alafu kuna kitu kingine ambacho kipo kinaitwa monitor au screen. Hii ndo monitor au screen. Screen yetu ndo hii hapa ambayo inakuwa inaonyesha zile kazi ambazo zinakuwa zinafanyika. Kwa hiyo hii inakupa zile taarifa ambazo unakuwa unazifanya. Na kuna kitu kingine kinaitwa CPU. CPU, Central Processing Unit. Ukiachana na CPU pia kuna scanner, alafu kuna headphone. Sasa headphone itategemeana na aina ya kompyuta ambayo unakuwa unaitumia. Kwa mfano kama wewe uko unatumia PC, unaweza ukatumia headphone ndogo ili uweze kusikia, kupata taarifa kutoka kwenye kompyuta yako. Na hii ni introduction kwa namna ambavyo tunaweza tukaangalia vile vitu muhimu kwenye kompyuta. Tutaangalia advantage au quality of computer, tutaangalia pia disadvantage kwa wakati ujao pia. Asante kwa kuitazama hii, asante kwa kuwa pamoja na mimi katika hili darasa la how to use computer. Instagram, Facebook, Twitter ni Dizo Click.
A boy from Njombe place to be.